Nasema asante katika asubuhi ya leo. Baba Mtakatifu, Baba mweza yote, hakuna chochote kilicho duniani hakikuumbwa na wewe, na vyote ni wewe ndio unaweza vyote. Wewe ndio unatunza wanadamu, wewe ndio unatulisha kwa kila jambo. Tunasema asante Baba katika asubuhi ya leo, na ndio maana tunakaribisha uwepo wako katika mkutano wa asubuhi ya leo. Tunakukaribisha uje pamoja nasi, lakini tunakemea mipango ya shetani na maovu yake yote, tunakemelea mbali na sisi. Baba, nasema asante kwa kuwa ni mweza yote na unaweza kutuwezesha, na Roho Mtakatifu awe pamoja nasi na kuweza kutuongoza. Nasema asante Baba kwa kuwa wewe ndio unaandaa kila mara, ndio unatuandalia hii, ndio unatupatia nguvu na uwezo, ndio unatuwezesha kwa kila jambo, mahali popote duniani, mahali popote walipo wanafunzi wako, ama mahali walitawanyika popote, wakiwa wanatumia neno lako ama wakiwa wanafanya kazi zako huko, tunaomba wajazie nguvu na wapatie nguvu na uwezo za kuweza kukutumikia vizuri. Baba, nasema asante kwa hiyo, nasema asante kwa sisi hapa. Naombea kiongozi wetu anayeenda kuongoza ibada ya leo, naombea mtumishi wako atakayonena neno lako, naombea technician anayefanya kazi yako ya kamera. Baba, nakuomba utende miujiza kwa sisi wote kwa ujumla, na tunaombea wale wanayetusikia na watakayofungua hii channel hii na kuweza kutamani kusikiliza, yaani wasikatilize, wasikie hadi mwisho na wakifurahia neno lako, katika jina la Yesu Kristo nikiomba hivyo, amen.
Amen.
Tunaenda imba wimbo wa wokovu namba 149.
Makumi nne na
Na kenda. Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi
aliyeingia
rohoni, hakika akanitilia hodari.
Na shiba rohoni kwa raha ya Mungu
na moto wa mbingu limo,
napata
kukaa
nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa bure,
nilipoungama makosa na
dhambi kwa Yesu Mwokozi wa wote, na shiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbingu ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Mwokozi aliniondoa porini na tunzwa shambani mwa Mungu, na sasa kwa mvua na jua la mbingu ninamuzalia matunda, na shiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbingu ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Naona maisha ni yenye maana, ni kumtumikia Mwokozi. Kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo wa kweli. Na shiba rohoni kwa Pata kukaa nuruni kabisa na